Shukuru, tumeangalia mpira wote, tumepata matokeo, point 3 ndio tulikuwa tunazihitaji kwa mechi ya leo. JKT wamekuja kwa heshima sana na mpira umeonekana wamekuja kwa heshima kubwa sana, wamecheza vizuri mno, na sisi unajua tumetoka kwenye dabi, kwa hiyo unaona wachezaji kama wana uchovu fulani, na umeona mwalimu jinsi alivyofanya. Kikosi kilichoanza na Simba asilimia karibuni chote kakianzisha bench, wameanza wachezaji ambao hawakucheza katika ile mechi na Simba tarehe 19.
Ulikuwa ni mchezo wa aina gani dhidi ya JKT?
Mchezo mzuri, timu zote zimecheza vizuri sana, na umeona mpaka hivi sasa wamefanya sabu moja ya maana sana ya kuingia Hamisi Saidi Ndemla, imekuja kubadilisha mpira. Walikuwa wote wamepaki, lakini baada ya kufanya hesabu JKT wakawa wanasogea na wametengeneza nafasi kama mbili za mwisho, isipokuwa hawakuwa makini wangepata hata goli moja.
Mnaendelea kuongeza alama kwenye alama 15 sasa hivi mpaka 18. Young Africans ni kama mko serious na kuletea ubingwa.
Tuna point 18, tumeshinda michezo yote, hatujaruhusu goli. Kwa hiyo tunaendelea hivyo, tunajiandaa tarehe 16, tarehe 26 tuko Arusha na Coast. Tunajipanga kwenda kuchukua point 3.
Inawapa faraja kiasi gani? Mnashinda mechi zenu, hamruhusu goli kwa Djigui Diarra.
Kwa kweli tunaomba Mungu sana. Msimu uliosha umeona clean sheet zile moja ile tu ya Matampi imempa golikipa bora. Sasa hivi tunamlinda clean sheet mpaka ligi ishe. Hatutaki kuruhusu goli sasa hivi.
Diarra analindwa, asiruhusu goli.
Diarra analindwa. Asiruhusu goli, na mabeki bora kabisa wanaomlinda.
Kwa Chama vipi wananchi, mna doubt yoyote? Assist moja na goli moja leo.
Mimi binafsi Chama ananidai mimi, simdai yeye. Na umeona ananidai vitu vingi sana kwa Chama.
Anakudai nini?
Na umeona baada ya kutoka wale mabwana ndio wakawa wanasogea sasa wanakuja kwetu. Ile sababu ya Chama iliwapa nafasi wale. Walikuwa hawasogei mstari wa kati. Wote waliishia kwao pale.
Hawaendi kabisa.
Hawaendi. Yes.
Shukrani sana.
Asante sana.
UBA TV, excellence is our signature.